Na kaunti ya Busia ambapo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetang'ula amewataka wabunge wa chama cha ODM wanaopinga mapatano ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuunga mkono umoja huo. Akizungumza siku ya Jumapili katika kaunti ya Busia, Wetang'ula amesema Raila aliweka wazi chaguo lake kwa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027 na viongozi na wafuasi wa ODM wanapaswa kufuata mwelekeo huo. Akihutubia waumini katika kanisa la Harvest Centre Fellowship huko Port Victoria, Budalang'i, Wetang'ula amesifu rekodi ya Raila Odinga ya kutanguliza utulivu wa kitaifa badala ya matamanio yake ya kibinafsi.
Sisi katika nchi yetu, unajua wengine wetu, Wanjala amechaguliwa sasa mara nne, mimi nimekuwa bunge tangu 1992, na hii gurudumu ya siasa tumeisukuma na tunaielewa. Vile nyinyi mko kwa mpaka hapa, ndio sisi huko juu tuko kwa mpaka na Uganda. Nikitoka kwangu kuingia Malaba au Lwakhakha 15 minutes. Na ile shida ile tulikuwa nayo wakati wa ukosefu wa serikali hapo ng'ambo, wakati ule askari alikuwa rais wa Uganda, watu walikuwa wanakuja wanachukua mali yako na kupiga risasi wanaondoka. Kwa hivyo hawa watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu, kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hao wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema na huyu mtoto nawachia nani? Atakaa hapo aumie na mtoto. We should never take our peace and security and stability for granted, kwa sababu bila amani, angalia nchi zetu jirani, Somalia, Sudani ndio hiyo inaenda, South Sudan tangu ipate uhuru hawajui amani ni nini. Ona vile inafanyika huko Middle East, Congo, nchi tajiri ajabu, lakini amani hakuna. Kila mtu ana majeshi yake, na nchi haiwezi kuwa hivyo. Wanjala ana jeshi, Pepela ana jeshi, Apewa ana jeshi, nchi itakuwa namna gani? Ndio sisi mara kwa mara tunasema we must protect at all costs our peace, our security for development.